Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikufundishe kwamba ni mambo gani ambayo yanaweza yakusaidie kama unataka umuoe tena ex wako. Ni kweli unampenda, unamtamani na unatamani uwe naye, lakini hilo tu halitoshi. Lakini je, kuoana naye tena, hiyo unaionaje? Nataka nikwambie kwamba kuoana tena na ex wako sio kitu ambacho unataka ukichukulie kirahisi tu, kwa sababu usipokaa vizuri utakuta unachimbua yale yale matatizo ya mwanzo na unakuja kuyaweka kwenye maisha yako. Sasa ni mambo gani ambayo huwa yanasaidia kama kwamba ukute una uwezo wa kuoana na ex wako tena? Ukiona haya mambo kweli unayo na umeweza kuyajenga kwenye mahusiano yako na yule ex wako, sio tu tamaa za mwili, basi nakupa go ahead, weka uoane naye tena, kwa sababu yale mahusiano hayatakuwa ni kitanzi kwako. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukizingatie kabisa kwamba lazima uoane na ex wako, ukikiona hichi ni uweze na unaruhusiwa, ni kwamba unakuta una experience ile personal growth. Nikiwa na maana gani? Kwamba baada ya kuachana kila mmoja ametengeneza mazingira ya kuboresha maisha yake. Ni kwamba mmetoka daraja moja kwenda daraja lingine, sasa mnahitaji kuboresha zaidi. Mkiwa ni wa hivyo, mkaingia tena kwenye mahusiano ya kutaka kuolewa au kuoana, ina maana ni kweli mtafanya kitu cha maana. Lakini kitu cha pili, je, umeforgive na umeforget things their ex did wrong to you? Lazima ufikirie hicho kitu. Je, umesamehe na umeachilia makosa yote aliyoyafanya ex wako kwako? Kabla ya kumuoa lazima ukumbuke hicho kitu. Kama hujasamehe na hujaachilia ukamuoa tena, ina maana ni mwepesi kuja kurudia yale na kuyaibua na kuja kuleta matatizo tena ndani ya mahusiano. Lakini kitu cha tatu, lazima uhakikishe una maintain ile positive relationship with their ex's family. Lazima uhakikishe kwamba una uhusiano mzuri na familia ya ex yako, ex wako. Watu wengi baada ya kuachana na ex zao wamekuwa ni wagomvi kutoka tu kwa ex hadi kwa familia. Kwa hiyo ili uweze kurudiana na ex, make sure mazingira ya kwa ex wako, baba, mama, ndugu, jamaa, marafiki, umerekebisha kila kitu kiko safi. Usije ukajikuta kwamba unarudia naye lakini bado ana kinyongo juu yako. Ni rahisi sana kutengeneza mitego, ni rahisi sana muda mwingine kumpressurize yule mpenzi wako ili aje akuache. Rahisi sana kuwa ni chanzo cha kuvuruga tena mahusiano yenu. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuhakikisha kule umepaweka vizuri. Lakini kitu cha nne lazima uangalie, je, umemiss ile familiarity they had with their ex? Je, ulikuwa na ukaribu, ufamilia, urafiki na yule ex wako, ambacho ni kitu ambacho umekimisi muda huo wote? Kwa hiyo mnaporudiana basi ni kama mnarejesha ule ukaribu, ule uhusiano na yale mapenzi ya dhati. Lakini kitu kingine lazima urealize the single life is unsatisfying and difficult. Lazima muda mwingine uweze kutambua kwamba kuishi mwenyewe, kuishi maisha ya single, ina maana ni maisha ambayo hayakupi furaha, lakini pia ni magumu. Ukishatambua hicho kitu na ukaweza kukijua, ina maana ni rahisi sana kuweza kukaa na mwenzi wako na kufurahia. Lakini kama ni mtu ambaye unatamani muda mwingi uwe peke yako, uwe mwenyewe, uishi maisha single single, hiyo itakuwa ni changamoto kuremarry tena, kwa sababu ni rahisi sana kuja kukorofishana na kuja kuachana. Lakini kitu kingine lazima utambue kwamba do you still love your ex? Je, bado unampenda ex wako? Kumbuka mapenzi yoyote yale ndo yana uwezo wa kukufanya uwe obedient kwa mtu, uwe tayari kumchukua, uwe tayari kumvumilia, uwe tayari kumchukua na kumweka kwenye maisha. Sasa kama ikitokea kwamba kwa sababu tu ya tamaa la tendo la ndoa au tamaa ya kimwili ndo inakupelekea, hiyo ni hatari sana. Lakini kama unamchukua kweli, you still love her or you love him the way he is or she is, na maana hiyo itakuwa ni very good thing that will bring out something beautiful. Ni kitu ambacho kitaweza kuleta matokeo mazuri yatakayofanya ndoa yenu au mahusiano yenu yazidi kufanikiwa. Lakini cha mwisho, lazima urecognize that they divorced impulsively or for insufficient reason. Lazima uamini kwamba Talaka yenu iliyotokea au mahusiano yenu yaliyovunjika hayakuwa na sababu za msingi. Lakini kama yalikuwa na sababu za msingi alafu mkataka mzifukie na hujazitatua, haujaweka mambo sawa, mkataka mcover up everything then uwaishe kwa sababu una kitu na kihitaji, basi hiyo inaweza ije ilete tatizo baadaye. Unapotaka kulimeli au kuoana tena na mpenzi wako ambaye mlishawahi kuwa ni ex, lazima hakikisha kwamba hakuna sababu au sababu hazikuwa za msingi za kupeana talaka na huyo mpenzi wako, lakini hazikuwa sababu ambazo zinakuletea madhara au ambazo ukizishikilia zinaweza zije zitengeneze madhara makubwa zaidi kwenye maisha yako. Kumbuka maisha yako baada ya kuachana na mtu, usifikirie sana, usikimbilie sana kwamba naenda kupata furaha fulani au naenda kutengeneza faida fulani, lakini angalia maisha yako, angalia usalama wako, angalia maisha yale ya kurudiana. Mkianza kuishi wote, je, mnaweza kuvumiliana na kuishi maisha ya furaha tena sio ya maumivu kama ya mwanzo? Lazima ugundue hicho kitu, hakikishe kiko sawa, ndio uingie kwenye hayo mahusiano ili usije ukateseka baadaye. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.